Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwa Mungu na kwa yote ambayo anazidi kututendea. Ni kuweka tu imani na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, maana tunapomsadiki Mungu, Mungu hushughulika na mahitaji yetu ya kila siku. Tunapata somo kutoka kitabu cha Yoshua sura ni ya 5 mstari wa kwanza. Wafalme wote wa Waamori walioishi ng'ambo ya magharibi ya Yordani na wafalme wote wa Wakanaani waliokuwa pwani ya bahari ya Mediterania waliposikia kwamba Mwenyezi Mungu aliyakausha maji ya mto Yordani kwa ajili ya Waisraeli mpaka walipokwisha kuvuka, wakafa moyo, wakaishiwa nguvu kabisa kwa kuwaogopa Waisraeli. Tumsifu kwa kuogopa Waisraeli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Waliposikia kwamba Mwenyezi Mungu aliyakausha maji ya mto Yordani kwa ajili ya Waisraeli mpaka walipokwisha vuka, wakafa moyo, wakaishiwa nguvu kabisa kwa kuogopa Waisraeli. Muujiza wako ambao Mungu anaenda kutendea utawafanya watu wakuogope. Muujiza wako ambao Mungu amekutendea utafanya watu wakuogope. Na sio tu watu, maadui. Maadui watasema, achana na huyu, yale ambayo Mungu amemtendea ni makubwa, achana naye. Yale ambayo Mungu amemtendea ni makuu, achana naye. Ujue watu wanatuangalia.
Watu hutuchunguza na wanajua kwamba tuko katika mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nataka kuona huyu Mungu ambaye unasali anafanya nini katika maisha yako. Huyu Mungu unayeomba kila wakati anakutetea kivipi katika maisha? Huyu Mungu unayesali anakutetea kivipi katika maisha? Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atakutendea. Na muujiza ambao Mungu atakutendea utawanyamazisha wengi. Muujiza ambao Mungu atakutendea ni mmoja tu hivi, lakini utafanya watu wengi wakuogope. Na sio tu watu wengi, maadui watajua Mungu ako na uwezo wa kukutetea kwa vyovyote vile. Watajua Mungu ako na uwezo wa kukutetea wewe kwa vyovyote vile, atakutetea. Tunapoangalia maisha ya Waisraeli, walipitia mateso mengi wakiwa utumwani. Walipitia mateso mengi wakiwa utumwani. Walimulilia Mungu. Kumbuka, Waisraeli walikuwa taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Na kama taifa teule lake Mwenyezi Mungu, wewe nawaambia kwamba taifa teule au mtu teule hachezewi. Unapojaribu kung'ang'ana na wewe na yeye, ni wewe utaumia. Ni wewe utaumia. Waisraeli walipoteswa, walipotumikishwa, walipofanyishwa kazi kwa ukatili mkubwa, walimulilia Mungu. Mungu akakumbuka ahadi zake juu ya Waisraeli.
Mwenyewe akashuka kuwatetea. Mwenyewe akashuka kufanya nini? Kuwatetea. Kupitia kwa mikono za Mose, Mungu aliwatoa Waisraeli utumwani. Mungu aliwatoa Waisraeli nini? Utumwani. Haikuwa rahisi. Moyo wa Farao ulikuwa mgumu kwa sababu walijua kwamba Waisraeli ndio wanawafanyia kazi. Waisraeli ndio wanawafanyia kazi. Israeli ndio karibu kila kitu hapo. Kwa hivyo Farao na timu yake, baada ya Mungu kutoa Waisraeli utumwani, waliwafuatilia. Waisraeli walifika kwenye bahari ya Shamu, wakaogopa sana, maana walijua maisha yao inaenda kuishia hapo kwenye bahari ya Shamu. Lakini sio hivyo, kwa sababu ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mungu alitengeneza njia kwenye hiyo bahari. Waisraeli walilia, waliogopa, waliona kifo, lakini haikuwa hivyo. Mungu akawatengenezea njia kwenye bahari ya Shamu. Alimwambia Mose akanyosha mkono wake juu ya bahari, nayo ikagawanyikana. Bado Mungu anaendelea kupigania Waisraeli. Yaani maji yanamtii huyu ambaye yuko na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu mpaka yanatengana, mtengeneze njia kwenye bahari, muujiza ambao hujawahi sikika.
Muujiza ambao ulikuwa hujawahi sikika. Njia kutengenezwa kwenye bahari. Na Wamisri, Farao na timu yake walikuwa bado wanawafuatilia Waisraeli. Walivyokuwa bado wanawafuatilia Waisraeli, nao pia walijiweka kupita kwenye hiyo njia kavu ambayo ilikuwa imetengenezwa. Lakini kwao haikuwa njia, ilikuwa kaburi, ilikuwa mahali maisha yao ilikuwa inaenda kuishia. Mungu na akamwambia Mose akaunyoshe mkono wake juu ya bahari, maji yarudiane kwa kusudi la kuangamiza Wamisri. Na kweli maji yalirudiana, maji yalirudiana, na Wamisri wote hakuna aliyenusurika hata mmoja, wote waliangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Wote walifanya nini? Waliangamia. Waisraeli walipiganiwa na Mwenyezi Mungu. Watu kama hawa sio watu wa kuchezewa. Watu kama hawa ni watu wa kuogopwa. Watu unaposikia yale ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako, lazima watakuogopa. Lazima watasema Mungu wa huyu ni tofauti. Mungu wa huyu ni tofauti. Mungu wako ni tofauti. Waamori walikuwa maadui wa Waisraeli. Sasa waliposikia kwamba Mwenyezi Mungu aliyekausha, waliposikia huu muujiza kwamba maji yalikaushwa ya mto Yordani kwa ajili ya Waisraeli, maji yaliyekausha kwa ajili yako wewe mwana Padre Pio, Mpaka wakavuka, wakafa moyo. Tuseme hawa ni watu tofauti, huyu ni mtu tofauti, sio mtu wa kuchezewa. Ikiwa Mungu anaweza fanya hivi mpaka ahakikishe huyu mtu amepita, mpaka ahakikishe umepita, huyu sio mtu wa kuchezea. Hawa sio watu wa kuchezewa, ni watu ambao wanapiganiwa sana na Mwenyezi Mungu. Wakafa moyo, wakaishiwa nguvu kabisa kwa kuogopa Waisraeli. Naomba Mungu watu waje wakakuogope wewe, watakaposikia, watakapoona muujiza na mambo makubwa ambayo Mungu anakutendea katika maisha yako, na wakakuogope sana. Naomba Mungu akakutendea muujiza mkubwa ambao utafanya maadui zako waachane na wewe, waishe nguvu za kukufuatilia, wawe discouraged, wakate tamaa, waseme huyu sio wa kufuatilia, huyu sio wa kufuatilia. Mungu wake atampigania, Mungu wake atampigania, Mungu wake atamsaidia, atamtetea. Kwa hivyo achana tu na yeye, wajue kwamba wewe sio wa kuchezewa. Yaani yale ambayo Mungu atakutendea itawafanya wajue kwamba wewe sio wa kuchezewa. Naomba Mungu akayakaushe maji, akakutendee surprise miracle ambayo itawanyamazisha, itafanya maadui zako waamori wako wakuogope. Itafanya waamori wako wafanye nini? Wakuogope. Na Mungu anaenda kutenda. Hawatakuja kukusumbua tena, watakuogopa. Sema huyu mtu anapiganiwa na Mwenyezi Mungu, huyu mtu sio wa kuchezewa, huyu mtu ni tofauti.
Huyu mtu ni tofauti, anapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Watakuogopa. Ikiwa amefanya hii, ikiwa Mungu amemtendea hiki na hiki ambacho hakijawahi sikika ulimwengu mzima, watu kukaushiwa maji na wanapita mahali pazuri. Sio mtu au watu wa kuchezewa. Nataka watu wakuogope. Naomba Mungu katendee watu wako muujiza mkubwa utakaonyamazisha maadui zao. Watendee muujiza mkubwa utakaofanya watu wajue kwamba hao ni watu wako. Hao ni watu wako. Mungu, naomba Mungu anapotutendea testimonies kubwa katika maisha yetu, hizi testimonies watu wasijue, wasikie. Usinyamazie ushuhuda wako, wacha watu wasikie, ndio hata waamori wako wakuogope. Ndio hata waamori wako wafanye nini? Wakuogope. Watajua kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Sio wa kawaida, ni mtu ambaye anapiganiwa na Mungu. Kwa hivyo tujenge mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu vizuri, ili Mungu akatutendee surprise miracles zitakazowanyamazisha na kuwaogopesha maadui zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Naomba nguvu za Roho Mtakatifu, ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu, juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Mungu, watu wako wamepitia changamoto nyingi, na tunaomba wewe mwenyewe kawatendee muujiza mkubwa, muujiza ambao utafanya waamori wao, maadui zao wawaogope. Utakawafanya maadui wao waogope, waishiwe nguvu za kuwafuatilia, wao wakakate tamaa kuja kuwapambana na wao, kwa sababu watajua kwamba Mungu aliyewafanyia hivi, aliyewapitisha kwenye bahari, aliyewakaushia maji, anaenda kutenda. Kausha mto Yordani kwa ajili yao, kwa ajili ya Waisraeli, anaenda kuwapigania na atawapigania kwa kiwango kikubwa sana. Tupe neema ya kuishi tukijua kwamba tunapiganiwa na Mwenyezi Mungu.
Mungu anatutetea katika maisha yetu ya kila siku. Mungu anatupigania. Na watakapoangalia muujiza ambao Mungu amekutendea, hata maadui na wote ambao walikuwa wanapanga kuja kufanya kitu kibaya hawatakuweza tena. Kwa njia ya kipekee, Mwenyezi Mungu tunazidi kuombea mahitaji yetu, mahitaji ya wana Padre Pio. Wagonjwa wapone, wale ambao hawana amani wapate amani, wale ambao wako na changamoto tofauti katika maisha, naomba Mungu ukawatendee. Njia zifunguke na ushindi uonekane. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Endelea kutuombea, njia zifunguke, tuogope maadui waweze kutuogopa, na tuishi maisha mazuri, maisha ya kumtukuza Mungu. Mama Bikira Maria, zidi na pia kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda na Mungu azidi kuwakinga na mabaya ya shetani. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.